Umetuma wapi?
Ha?
Ripoti umeituma kwa njia gani? SMS au nini? WhatsApp?
Nimetuma kwa njia ya SMS.
Kazi haijaisha.
Kazi haijaisha. Nilikwambia kabisa kwamba tunachukua kipande. Kipande ni 20 kwa 15, nyasi zikiwa ngumu hawezi.
Kazi ilitakiwa ishe tarehe 11.
Ni kweli, lakini sasa kuna kuumwa hapo, ripoti za kuumwa nafikiri ulikuwa na
Yaani utawaambia mfidie ule siku ambazo haijakamilika, kwa sababu sasa hivi itakiwa tupange ratiba nyingine. Ukweli kabisa, hata kama watu wanataka malipo, lakini na wenyewe watimize wajibu wao.
sawa.
Yaani kila upande usiuonee mwingine. Unaona, huwa kuna tabia ya wafanyakazi kuhisi malipo yao ni kila kitu, lakini hata bosi yeye anahisi kazi ni kila kitu. Kwa hiyo lazima tu balance, mfanyakazi apate hela yake, lakini na bosi apate kazi yake iende. Ndio tunataka, yaani hapo bila hivyo hamna ugomvi. Yaani ugomvi unakuwa upo kwa sababu kila upande ndio maana kunakuwa na makubaliano. Kwa hiyo pale ambapo siku hazijakamilika, ile kazi haijakamilika, mtakimaliza kesho ndio tunaanza ratiba. Kwa hiyo kama tunajua kama ilitakiwa kuisha jana, siku ya leo kesho inafidia zile siku ambazo tulikuwa tumezipanga, kwa sababu tulishapangilia ratiba.
Sawa.
Kama ni siku mbili mbele, ina maana hizo tutazifidia. Yaani mtu atajua tu kabisa kwenye mwezi wake lazima hizo siku mbili zinahesabiwa, zinafidiwa.
Kwa hiyo, yaani mimi ndiyo nitakayekatwa peke yangu.
Sio wote wote, kwa sababu si kazi ya wote.
Mimi cha kufanya tufanye hivi. Yeye kwa sasa hivi alikuwa na kazi ishe siku hiyo na kazi haijaisha. Sasa hapa ni kugawana majukumu. Sisi ngoja tuendelee kuumia, kazi anazozitaka nyingine zifanyike muda wa mchana, asubuhi tuendelee na hiyo kazi. Cha msingi tu kazi zake zote ziende kama anavyotaka.
Yaani hata ungekuwa ni wewe, najua mpaka jana hela haijaingia, ilikuwa saa 5 saa 6, maneno yameshaanza kuja mengi. Ina maana na yeye anaweza kama mtu anakwambia bwana, unajua hela nimeenda, nikikueleza Kiswahili cha hivyo utanielewa kweli. Unajua mimi jana nilienda nikapigwa hasara, biashara haijaenda, utagomba. Yaani jana siku ilikuwa haijaisha tu, lakini maneno yameshakuja kuwa mengi. Ni kwamba ina maana ulichokipendekeza ni sawa, kazi ya ratiba ya wiki hii iendelee na uwe mnafidia muda wa ziada kumalizia ile kiporo cha hiyo muda uliopita. Ndio maneno mazuri, lakini habari ifike tarehe alafu nianze kuambia unajua mtoto wangu ameugua sijui nini.
Sasa
Inaweza ikawa kweli mtoto ameugua alafu nikashindwa kumtumia hela kwa wakati, ila utaelewa. Umeona, wewe umeumwa kweli kabisa, umeumwa au nini, ameumwa kichomi, huyu ameumwa sio ameharisha sio kitu gani.
naam.
Sasa ni kweli, ina maana hiyo ratiba tumeipitisha sasa, ni sawa kufidia zile siku. Mnafanya kwa muda wenu ule wa ziada, badala mtu kupumzika mfano Jumapili au Ijumaa, anaangalia mnafidia pale ile gap iliyopotea siku zile. Yaani hapo mtu anajua kwamba Ijumaa ilitakiwa nipumzike, lakini na kiporo. Unaona? Tena nilikuwa napendekeza ifanyike siku ya Ijumaa hiyo kazi na Jumapili ambazo tulikuwa tumeziweka kama off. Ina maana hizo zifanye kama kufidia. Unaona? Ipangiwe siku ya Ijumaa na Jumapili, yani kwa wale ambao walikuwa wanatoka Jumapili kufanya usafi na ni mtu anajibana yani vyovyote vile, kwa sababu ndio maisha yenyewe. Hakuna maisha ambayo mimi niwahi kukutana nayo ambayo ni rahisi. Yaani sikuwahi. Unaona? Lazima kuna ugumu. Yaani lazima ugumu huu, ugumu ndio unatoa nyumbani tuende kufanya kazi. Kuna ugumu hata mtu ambaye yuko Ikulu anafanya kazi Ikulu, bado ukija kuongea naye vizuri atakwambia kuna matatizo anakutana nayo mengi tu. Umeona? Kwa hiyo ni kupiga moyo konde na kuchapa, yani kujitahidi kuruka vikwazo vigingi vinakuwepo. Ili watu sasa waambie kwamba siku zile za mapumziko zitumike kufidia vile viporo. Sasa hivi tupange kazi ya wiki.
Ajefarms ni wataalamu wa kilimo biashara mseto waliojikita zaidi kwenye kilimo na ufugaji.
Kilimo na ufugaji.
Kwa wewe unayefuga au kulima, kwa wewe unayetaka kufuga au kulima zao lolote lile, ni vyema ukawaona kwanza Ajefarms. Hawa watakushauri juu ya mbegu bora, dawa bora, ukuzaji wa mazao yako au mifugo yako.
Mbegu bora,
Timu ya wataalamu kutoka Ajefarms wanaweza kukufikia popote na kukusaidia kutatua changamoto zote za kilimo na ufugaji.
popote.
Nisije nikasahau mafunzo mbalimbali ya ufugaji na ukulima kutoka Ajefarms unaweza yapata kupitia YouTube channel ya Ajefarms.
YouTube channel.
Cha kufanya leo, ingia YouTube kisha search AjeFarms. Chaneli hii inatoa fursa mbalimbali. Kwanza ni wewe kuyafikia masoko yenye tija kwa wakati. Fursa ya pili ni kuongeza thamani ya mazao yako. Usije ukasahau kulima kibiashara, lakini pia kukupa msaada wa kupata teknolojia na dhana bora za kilimo wakati wote. Hakikisha una subscribe ili ujifunze zaidi juu ya fursa za kilimo biashara. AjeFarms, mashamba yanayotembea.